Jina langu ni Mohamed Shaksi, ni afisa wa daktari wa usingizi, alafu ni mkufunzi skuli ya afya na chuo cha afya na sayansi za tiba Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Niko hapa hospitali ya Micheweni kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu ambao kwa wana matatizo ya vinyama vya pua pamoja na tonsils. Mpaka leo tarehe siku ya tatu mpaka sasa hivi tumeshafanya operation 28. Tunaendelea, tunategemea kufanya operation ya 40. Kwa hiyo leo mpaka sasa hivi tuna 28. Tumebaki wagonjwa kama 12 ambao vile vile tutamalizia. Hii sio mara ya mwanzo, hii ni mara ya nne kama sikosei, kwamba tumeona kwamba kutokana na geographical background ya Pemba ilivyo na hospitali ya Micheweni bado kwamba si shanga, lakini kwamba kuiwekea kwamba watu waweze kuwa na mwelekeo mzuri na watu wote wa Pemba waweze kufika. Tumeona kituo cha ambacho rahisi na takriban wafanyakazi wa Micheweni pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya imeshirikiana sana sisi katika kuleta hawa watu kwa ajili ya kuja kufanya haya huduma za kutoa hizi operation. Tunasubiri serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iweze kumaliza zile hospitali zote za wilaya. Itakuwa ni rahisi zaidi kwamba labda kwa mara nyingine tutafanyia labda Chake Chake, tutaenda mkoani, tutakuja na Wete ili kuarisha yale mazingira, kwa sababu sasa bado hospitali za tutafanyia operation ni chache sana.
Kwa jina naitwa Amina Faki Juma, ni mkazi wa Wete, mtaa wa Limbani. Nipo hapa kwa ajili ya kumleta mtoto wangu kuja kufanya operation. Nashukuru alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujalia operation yetu umeenda salama. Watoto wetu wamefanyiwa vizuri operation wao, na alhamdulillah tunashukuru madaktari kwa matibabu yao waliotupa, alhamdulillah, na tunaendelea vizuri na tunatarajia asubuhi hii kuenda zetu majumbani inshallah. Na tunashukuru watoto wetu wote waliofanyiwa operation, hakuna hata mmoja iliyotokezea kesi.
Labda mtoto ali
Kama katufanya pengine daktari kama harasi au sio wenyewe tukachoka, hakuna hicho kitu.
Naitwa Habiba Ali Saidi, nakaa Chake Chake Mfikiwa.
Labda una mgonjwa ama wewe mwenyewe,
Na mgonjwa na mwanangu nimehangaika naye muda mrefu akiwa anapata shida katika kupumua. Kwa hiyo nilienda hospitali ya Chake akafanyiwa vipimo, matibabu, tukatakiwa afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo tukakaa muda mrefu tunasubiri kufanyiwa upasuaji. Ndipo juzi daktari Chake Chake akanipigia simu akaniambia natakiwa nifike Micheweni kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji. Nilifika Micheweni hapa, kwa kweli ilikuwa ni mara ya kwanza, sijawahi kuja Micheweni, nasikia tu Micheweni Micheweni. Na nilipofika nilikuta tofauti na ninavyotarajia. Nilipokelewa vizuri, daktari aliniongoza, nimekuta wale manesi walinipokea, wakaniongoza, wakanipeleka mapokezi, wakaniongoza mpaka nikahakikisha nimepata chumba na sehemu ya kupumzika. Kwa kweli alhamdulillah. Baada ya hapo nililala hadi asubuhi na mwanangu, ndipo timu ya wataalamu tulipokutana nayo na ikaanza mchakato wake kuangalia watoto afya zao na kuanza kufanya huo upasuaji. Nashukuru Mungu amefanyiwa salama na afya yake iko vizuri. Sasa hivi anakula, na nikimuuliza kuhusiana na hali yake ya uvutaji wa hewa anasema sasa hivi hamna tena kitu kinachonikwaruza, navuta hewa vizuri. Kwa hiyo nashukuru alhamdulillah. Dalili zake ilikuwa mara nyingi akilala anakoroma, anahangaika sana, mara anakwambia nikivuta pumzi nahisi kitu kinanikera humu. Kwa hiyo nikampeleka hospitali muda mrefu, tukawa tunaenda tunarudi, tumia dawa tumia dawa, mpaka ndo tukaamuliwa hivyo tusubirie operation.
neno lako kwa madaktari.
Neno langu kwa madaktari kwa kweli waongeze bidii na waje na tena na tena, wasaidie na wanyonge, kwa sababu tumezunguka muda mrefu mpaka sasa tumepata ufumbuzi. Kwa kweli nashukuru. Waongeze bidii na wasife moyo kwa yoyote vikwazo ambavyo vitawakuta.
Kwa jina naitwa Fatima Yahya Ahmed.
Umekuja kupata huduma gani katika hospitali hii?
Kwenye hospitali ya Micheweni nimekuja kupata huduma ya operation ya matosis na mpaka sasa hivi niko salama vizuri, japokuwa bado hali haijatulia sana, lakini nashukuru Mungu na dokta ametusaidia kwa hali ya juu. Tulivua nguo tukavaa, tukaingizwa chumbani na kazi ikaendelea. Haya matatizo ya matosis yalikuwa yakinitokea Kwa kila mwezi, kila mwezi lazima niunywe. Sana kwa kila siku naenda hospitali napewa dawa, lakini nilipofika hospitali ya Wete nikaambiwa vipi, haya yafanywe dawa tangia Ramadhani ile, sijui Ramadhani ya 4, sijui ya 5, kama hivyo. Sasa nikaambiwa vipi, huyu afanywe dawa ikishamaliza Ramadhani. Nikaambiwa tuache namba ya simu, tukaacha namba ya simu. Ilipomaliza Ramadhani tukapigiwa, tukaambiwa tuende tukacheki damu na vipimo vyote. Baada ya hapo simu ikapigwa, tukaenda hospitali tukapima damu, lakini kwa bahati mbaya au nzuri nikaambiwa vipi, damu yangu ndogo kidogo, kwa hiyo niongeze kwa muda wa wiki kama moja. Ndio ikawa nala tende, maziwa, juisi, matunda hivyo. Alafu baadaye Ijumaa ndo nikaenda hospitali nikapima, nikaambiwa damu imeongezeka, ilikuwa ni 9.5 mpaka ikawa 10.4. Saa tukaambiwa vipi, tutapigwa simu tarehe ya kupangiwa kwenda kulala na siku ya operation. Tukapigiwa simu sijui Jumamosi au Jumapili, naona kama hivyo. Baadaye tukaambiwa vipi, kwa hiyo sisi tuende Jumatano saa kama 10 10 hivi. Tukaja hapa Alhamisi saa kama 2 2, 3 3 tukaanza operation, lakini mie ndo kwa vile ni mtu mzima, walianza watoto kwanza kwa sababu wao hawawezi njaa. Sisi tunaweza njaa, tukawekwa hadi saa 6 6 hivi kama na nusu, nikafanya operation. Kwanza madaktari hapa ni hard working, wajituma sana, hasa wa field. So kuna madaktari wa field hapa walikuja wa mwaka mmoja, wako very careful kwa wagonjwa wao, ndo kama hivyo, hawana dharau, watushughulikia. Si tangia nije sijaona matatizo yoyote, just naona kawaida tu.
Kiupande wangu mimi mkuu wa wilaya Micheweni niseme nimefarajika sana na nimefurahi sana kwa wenzetu wa ZOP kuja kutusaidia ndani ya wilaya Micheweni, kwa sababu naamini kwamba kambi hii imekusanya Pemba nzima, lakini kwa makusudi wakaamua kuja kuweka kambi huku Micheweni. Kiupande wangu na wananchi wenzangu tumefarajika sana na tumefurahi sana, na kama alivyosema kwamba ataendelea kuwepo hapa Micheweni kwa pale ambapo watapanga hizi kambi. Kiukweli sisi tuambie tu tutashirikiana nao bega kwa bega kuona matibabu kwa vijana wetu, kwa wananchi wenzetu yanapatikana.